Chuma, kwa sababu chuma kinayeyushwa na makaa ya mawe. Sisi akatupa chuma, alafu akatupa makaa ya mawe pale pale Mchuchuma, kilomita 50 kutoka Liganga, alafu akatuwekea na mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Kwa hakuna kitu tunatoa nje. Tuna bahari. Tuna bahari. Bahari yetu. Yaani mkondo wetu wa bahari una urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Kwa hiyo tuna mlango wa bahari ambao huo mlango wa bahari Mungu ametupa sisi, alafu akaweka nchi sita landlocked ambazo zina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Uganda, tunazungukwa na Malawi, tunazungukwa na Kongo, tunazungukwa na Zambia. Hazina mlango wa bahari. Sisi tuna mlango wa bahari. Maana yake ni nini, watu wa Moshi? Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, watu wote watakaa nyumbani na ataendesha nchi za Afrika Mashariki na Kati bila kufanya kazi nyingine yoyote kwa kutumia bahari. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Kongo wakivuna dhahabu, wakivuna kopa, wakivuna magogo ili yaende Ulaya, huwezi kubeba kwenye ndege, inapita kwenye maji, kwenye bahari. Mungu ametuwekea maji pale, hayaishi kesho wala leo. Wewe unachohitaji kufanya ni kujenga gati. Gati ni stendi mama, stendi ya meli, ambapo meli ikisimama itashusha mzigo au itapakia. Hilo gati walijenga wakoloni kabla ya uhuru, akaja Mwalimu akaiendeleza, akaja Mkapa akaiendeleza, akaja Mwinyi akaendeleza, akaja Kikwete akaendeleza, Magufuli aliendeleza zaidi. Sisi tulitofautiana kabisa na Magufuli, especially mimi, kwenye mambo yake ya udikteta, kuumiza watu na kuumiza demokrasia, lakini kwenye kulinda rasilimali za nchi alikopi modo ya Chadema na alijitahidi sana. Akajenga bandari ya Dar es Salaam, akaongeza geti namba 6, namba 7 na namba 8, akanunua mashine mpya za zero hour. Nikisema zero hour ni kama kwenye gari tunasema 0 kilomita, akaziweka pale. Maana yake nini? Akawa anatengeneza ushindani, competitiveness, na bandari ya Mombasa na bandari ya Beira Msumbiji, kwamba mizigo ya Rwanda, Kongo, hata ya Ethiopia isipite Kenya, ipite kwenye bandari yetu kama kuna efficiency zaidi, kama kuna ufanyaji kazi zaidi, kama kuna utendaji wa haraka zaidi, kwa sababu meli zinakwenda pale, zinakaa, zinashindwa kushusha mzigo muda mrefu, wafanyabiashara wanapata hasara. Kwa hiyo yeye akawa anaboresha ili kuwepo na efficiency, kushusha mizigo kwa haraka, competitiveness, ili to attract watu wengine wapitishe mizigo kwenye bandari yetu. Maana yake ni nini? Maana yake mtu akiiba, akaua, akafanya chochote kule Rwanda, akinunua gari inapita kwenye maji yetu, maji yametupa bure, tunapata fedha. Akinunua greda inaenda Kongo, inapita kwenye maji, maji yametupa Mungu bure, pesa inaingia Tanzania. Hiyo bandari, huyu mama alipoingia Moshi, Moshi people, alipoingia huyu mama ameikabidhi kwa Waarabu wa Dubai mpaka kiama, mpaka mwisho wa dunia, kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, tunawapa Waarabu wako milioni 3 Dubai, milioni 3. Hawa watu wa Dubai mwaka 61 walikuwa wako 70,000. Nyie watu wa Moshi mjini leo mko 200,000, ni wengi. Actually Moshi mjini wako sensa inasema wako wangapi hapa? Wapiga kura wenyewe mko karibia 200,000 na kitu. Yaani wapiga kura tu wa Moshi mjini ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Dubai ni jangwa. Ukisikia Dubai ukafikiri ni eneo, ni kwa sababu tu imejengwa jengwa, ni jangwa.
Kuna wakati huwezi kutembea nje, hata vituo vya kushushia abiria inabidi viwe na AC kwa sababu ya joto. Leo tumechukua bandari zetu, wao milioni 3, sisi 63, tumewakabidhi bandari waendeshe. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu Nyerere. Wanapita watalii wanaokuja Northern Circuit hapo, wanatua watalii zaidi ya milioni 1.5 na watu mbalimbali kwenye huo uwanja. Akitua mtalii analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55, dola 110, shilingi 300,000. Huo uwanja eti sisi hatuwezi kuusimamia, hatuwezi kuuendesha, wamekabidhiwa Waarabu wa Omani ndio wanauendesha uwanja. Tuna nchi hapo? Watu wa Moshi, tuna nchi hapo? Nchi yetu inachezewa, nchi yetu inaharibiwa, vijana hawana ajira, hawana kazi. Sio kwa sababu nchi hii ni maskini, kwa sababu tuna viongozi wajinga madarakani ambao wameshindwa kubadilisha nchi hii. Leo CCM wanasoma ilani, wanasema watatengeneza ajira milioni 8. Rais anasema sio wajibu wa serikali kutengeneza ajira. Yule msoma ilani anasema watatengeneza ajira milioni 8. Mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli. Kila mtu anazungumza lugha yake. Rais anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa ndugu zangu, hizo ajira wanazitengenezaje? Iko hivi, nchi ya Korea mwaka 1950 Korea walipigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Korea ni civil war. Walikufa mamilioni ya watu, walikufa watu milioni 8. Miundombinu yote ilipigwa, barabara zilibomolewa. Mwaka 53 wanamaliza vita baada ya miaka 3, watu wanakula mizizi ya miti. Korea, watu wanakula mizizi ya miti, wanakula udongo kwa hali ilivyokuwa mbaya. Leo Korea, ukinunua TV yoyote imeandikwa Samsung Korea, ukinunua simu Samsung Korea, ukiona gari inaitwa Hyundai Korea, ukiona Korea inatupa msaada sisi. Tumepata uhuru mwaka 61. Korea watu wanatembea peku kwa jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Sisi tumeshapiga hatua. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda, akaacha kiwanda cha Philips Arusha. Kilikuwa kinatengeneza redio, kimekufa. Leo Philips ingeendelezwa, tungekuwa tunatengeneza TV hapa. Mwalimu Nyerere aliacha General Tyres, kiwanda cha kutengeneza tairi. Mimi nimekuwa, baba yangu ananunua tairi za General Tyres za Arusha. Maana yake ni nini? Kwamba uchumi wetu unazunguka miongoni mwetu. Leo tuna bodaboda kila kitongoji, kila maelfu ya bodaboda kwenye nchi. Uongo kweli? Tairi ya bodaboda ikiisha kule Chunya au ikiisha Kemakorere au ikiisha Kitagasembe kijijini kwetu nilikozaliwa, au hapa Moshi, pesa inatoka hapa inakwenda Guangzhou China kuagiza tairi ya bodaboda. Si kama mnanielewa? Kama General Tyres ingekuwepo inatengeneza tairi, maana yake ni nini? Maana yake hicho kiwanda kingekuajiri wewe. Pesa ingetoka kwa bodaboda Kemakorere kule au Kitagasembe ikaingia General Tyres. General Tyres ingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa kutoka General Tyres unajenga, unamlipa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa huyu mama. Huyu mama akipata pesa anamwagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Bodaboda akipata pesa anakunywa mafuta kwenye mtu mwenye mafuta. Yule anaajiri mlinzi. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza tairi za bodaboda na baiskeli. Utatengenezaje ajira? Unaundaje ajira? Kama wewe una nchi ambayo unaagiza toothpick kutoka China, made in China, miti hii hapa, vijiti vya kutolea nyama kwenye meno inaagizwa China. Tuna akili hapa? Kuna akili hapa? Si mlikuwa na kiwanda cha Coffee Curies hapa? Si mlikuwa mna Moshi, Kilimanjaro na Kagera iliendelezwa kwa sababu ya kofi, kwa sababu ya kahawa. Uongo kweli? Na ndugu zangu, kahawa haijawahi kushuka bei duniani.
Is the most traded commodity in the world market after crude oil.
Wapi unapambana nazo kutana nazo.
Baada